Tatu mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Karibu mtumishi.
Yesu Kristo. Basi nitakwenda kusoma kwa msaada wa Bwana. Neno la Mungu linasema kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari ule wa kwanza mpaka wa 8. Unaweza ukafungua pamoja nasi tukaenda wote. Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza mpaka wa 8. Neno la Mungu linasema, kwa kila jambo kuna majira yake na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, wakati wa kupanda na wakati wa kung'oa yaliyopandwa, wakati wa kuua na wakati wa kupoza, wakati wa kubomoa na wakati wa kujenga, wakati wa kulia na wakati wa kucheka, wakati wa kuomboleza na wakati wa kucheza, wakati wa kutupa mawe na wakati wa kukusanya mawe, wakati wa kukumbatia na wakati wa kutokukumbatia, wakati wa kutafuta na wakati wa kupoteza, wakati wa kuweka na wakati wa kutupa, wakati wa kurarua na wakati wa kushona, wakati wa kunyamaza na wakati wa kunena, wakati wa kupenda na wakati wa kuchukia, wakati wa vita na wakati wa amani. Amen.
Haleluya. Kama neno la Mungu limetangaza kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa, kuna wakati wa kulalua na wakati wa kushona. Kila kitu kina jambo lake. Kila wakati Mungu ameweka wakati, ameweka wakati wa furaha, wakati wa kucheka, wakati wa huzuni, wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa pia. Ni Mungu mwenyewe ambaye ameweka wakati ambao tumepewa mimi na wewe siku ya leo kuwa na uzima, ni Mungu amependezwa. Japo wakati huu ambao mimi na wewe tunacheka, tunafurahi, kuna wengine wanalia, wengine wamepotelewa na wapendwa wao, wamekufa tunapoongea mimi na wewe. Lakini mimi na wewe tuna uzima. Hizo zote ni nyakati ambazo Mungu ameweka. Lakini huo wakati na wakati wote tuna uzima, kuna wakati wa kifo ambao umewekwa mbele yetu, ambao mimi na wewe tunausubiri. Mimi na wewe ambaye Mungu amekupa uhai siku ya leo, ni neema ya kipekee ambayo Mungu ametupa. Wakati wewe umekula umeshiba, kuna mwingine ana njaa, haelewi anakula nini, haelewi amekunywa nini. Hata jana usiku pengine amelala njaa, ameamka haelewi. Lakini wewe umekula chakula na kusaza, wakati mwingine umevimwaga, wakati wengine hawana. Hizo zote ni nyakati ambazo Mungu ameziweka katikati yetu. Lakini wakati ambao umewekwa sasa, wakati huu unapolisikia neno la Mungu, muda huu na saa hii, kama bado hukumpa Yesu maisha yako, unatakiwa kulisikia neno la Mungu kwa wakati huu ambao umepewa. Wakati mwingine najiuliza kwamba Mungu ametupa neema hii ya kipekee ya kuonana. Maana hatukujua kama tunaweza kuona na watu kama hawa, na wewe hukujua kama ungeweza kutuona watu kama sisi siku ya leo. Ni kwamba Mungu mwenyewe amependezwa wakati kama huu tuwepo mahali hapa, tuweze kuonana, uweze kutuona na sisi tuweze kukuona wewe hapo. Kwamba kuna wakati Mungu anapatikana na kuna wakati Mungu hapatikani. Wakati huu Mungu anapopatikana, anaposema na wewe, unatakiwa kumsikia kwa makini. Neno la Mungu limeandika kwamba kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati wa kunena na wakati wa kunyamaza. Kuna wakati wa kulalua na wakati wa kushona. Kuna wakati wa vita na wakati wa amani. Hizo zote ni nyakati ambazo kila mmoja wetu anaweza akawa amepitia katika maisha tuliyokuwa nayo. Kuna wakati familia zinakuwa zinafurahi na kucheka, na kuna wakati familia zinalia kwa machungu, kwa maumivu mbalimbali ambayo tunapitia. Lakini nyakati zote hizi Mungu ameziweka kutukumbusha. Kwa wakati mkiwa mna furaha, wakati mwingine msijaliane na kuthaminiana, lakini pale mnapokosa furaha mnaanza kuzikumbuka sasa nyakati zile. Bora ningecheka nyakati zile ningefurahi, lakini wakati huo unakuwa umeshachelewa. Pengine ungefurahi sana wakati ule. Na ndivyo siku hiyo utakavyokuja kujilaumu tena, maana anasema mtafuteni Bwana wakati anapatikana. Maana neno hili linamaanisha kwamba kuna wakati Bwana anapatikana na kuna wakati Bwana hatapatikana. Na wakati huu ambao umepewa unatakiwa kuutumia vyema. Mwili uliopewa, fedha uliopewa, familia ambayo umepewa, wakati huu ambao umepewa unatakiwa kuitunza vyema, kujali. Amani ambayo Mungu ameweka unatakiwa kuitumia vyema. Vyote ambavyo Mungu amekupatia, kazi na vitu mbalimbali, unatakiwa kuvitumia vyema kwa utukufu wa Mungu wetu.
Lakini tutaenda kujifunza tena kitabu cha Luka Mtakatifu mlango ule wa kwanza, mlango ule wa 16 mstari tutaanzia ule wa 19. Luka Mtakatifu mlango wa 16 na mstari ule wa 19. Nitampa mtumishi aweze kusoma. Na wewe ambaye una Biblia katika simu yako tunaweza kwenda pamoja. Fungua pamoja nasi kitabu kile cha Luka mlango ule wa 16 na mstari wa 19.
Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 16 kuanzia mstari wa 19, nalo neno linasema, akasema, palikuwa na mtu mmoja tajiri aliyevaa nguo za rangi ya zambarau na kitani safi na kula siku zote kwa anasa. Maskini mmoja jina lake Lazaro huwekwa mlangoni pake, ana vidonda vingi, naye alikuwa akitamani kushibishwa kwa makombo yaliyoanguka katika meza ya yule tajiri. Hata mbwa wakaja wakarambaramba vidonda vyake. Ikawa yule maskini alipokufa akachukuliwa na malaika mpaka kifuani kwa Ibrahimu. Yule tajiri naye akafa akazikwa. Basi kule kuzimu aliyainua macho yake alipokuwa katika mateso, akamwona Ibrahimu kwa mbali na Lazaro kifuani mwake. Akalia akasema, E Baba Ibrahimu, unihurumie, mtume Lazaro achovye ncha ya kidole chake majini, auburudishe ulimi wangu, kwa sababu ninateswa katika moto huu. Ibrahimu akasema, mwanangu, kumbuka ya kwamba wewe ulipokea mambo mema yako katika maisha yako, na Lazaro hivyo alipata mabaya. Sasa yeye yupo hapa anafarijiwa na wewe unaumizwa. Na zaidi ya hayo, kati ya sisi na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wale watakao kutoka huku kwenda kwenu wasiweze, wala watu wa kwenu wasivuke kuja kwetu. Akasema, Baba, basi nakuomba umtume nyumbani kwa baba yangu, kwa kuwa ninao ndugu watano, ili awashuhudie, wasije wao pia wakafika mahala hapa pa mateso. Ibrahimu akasema, wanao Musa na manabii, na wawasikilize hao. Akasema, la baba, lakini kama akiwaendea mtu aliyetokea kwa wafu watatubu. Akamwambia, wasipowasikia Musa na manabii hawatashawishiwa hata na mtu akifufuka katika wafu. Na hilo ndio neno la Bwana. Amen.
Haleluya. Tunaona mwanzo anasema kwamba palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa akivaa vazi la zambarau na kitani safi, ambaye alikuwa akila na kunywa. Hizo ni wakati na majira. Lakini tunaona kwamba wakati huo alikuwa akila na kunywa, na pia anasema palikuwa na maskini mmoja Lazaro ambaye alikuwa akisubiri makombo mezani kwa huyo tajiri, na mwili wake ulikuwa vidonda tupu, na mbwa alikuwa akilamba mwili wake. Kuna wakati ambao hayo ndio ilikuwa wakati na majira. Tajiri alikuwa na wakati mzuri wa kula na kunywa, lakini hakuwa na wakati wa kumtafuta Mungu wake. Wakati huo ambao alipewa, wakati wa furaha, hakuwa na magonjwa, hakuwa na kizuizi chochote ambacho kilikuwa kikimzuia wakati huo. Wakati huo yeye aliona ni vyema kutumia fedha zake kwa anasa. Alikuwa akila vyakula vyote ambavyo anavihitaji, kwa sababu amesema mtu huyu alikuwa ni tajiri. Kama unavyojua, tajiri anaweza kula chochote ambacho anakihitaji, anaweza akamchukua mwanamke yeyote anayemhitaji kwa sababu ana fedha na mali. Kwa kuna wakati alikuwa nao huo, alikuwa akienjoy, akifurahi katika maisha yake. Lakini tunaona huyu maskini Lazaro naye alikuwa na wakati wa kulia, kwa sababu anasema kwamba alikuwa ana vidonda mwili mzima na mbwa alikuwa akilamba, na pia mtu huyu alikuwa hana fedha, alikuwa akisubiri makombo ya huyo tajiri ale ashibe, na akawa anasubiri kujishibisha na hayo makombo yanayotoka mezani kwa huyo tajiri. Lakini tunasema kwamba huyo Lazaro alikuwa mchaji wa Mungu katika nyakati zote ambazo alikuwa akipitia mateso. Wakati mwingine pengine alikuwa akisubiri hayo makombo asiyapate, lakini alikuwa akilitia jina la Bwana Mungu wake. Alikuwa akimjua Mungu wakati wote wa shida. Huo wakati ambao alipewa alitumia vizuri kumjua Mungu wake katika dunia hii.
Hawa watu walikuwa katika dunia hii, sio kwamba walikuwa katika ulimwengu mwingine. Na ndio maana neno hili limekuja kwa sisi, mimi na wewe. Huyu tajiri na Lazaro hawapo tena, tuko mimi na wewe, na ujumbe huo uliandikwa kwa ajili yangu mimi na wewe ambao unaisikia sauti hii, kwamba tunatakiwa kutambua nyakati na majira ambayo Mungu ameyaweka kwetu. Tunaona tajiri Mungu alimpa wakati mzuri wa kuwa na fedha, wa kuwa na mali, lakini wakati huo hakumtafuta Mungu wake, hakumjua mtu aliyempatia mali, hakumtumikia Mungu aliyempa uzima na fedha na mali zote ambazo alikuwa akitumia wakati huo. Lakini tunamuona huyu Lazaro alimjua Mungu wakati wote wa shida, hata kama alikuwa akipitia mateso mbalimbali, akakosa chakula, hata hayo makombo alikuwa hayapati, lakini alikuwa akilitaja jina la Bwana Mungu wake. Alikuwa akimjua Mungu aliyempa mwili na roho. Alikuwa akimjua Mungu aliyemjalia pumzi hata kuiona siku alizokuwa akiishi katika dunia hii. Lakini tunaona kwamba Lazaro alikufa. Badala ya kufa ule ni maana wakati wake ulifika wa kufa, na ndio maana tumesoma katika Mhubiri 3 anasema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Lazaro alizaliwa, ni wakati wake, na wakati wa kufa ulipofika ni wakati wake ambao uliamriwa na Bwana Mungu wetu. Lazaro alipokufa, anasema alipokelewa kifuani mwa Ibrahimu. Kuna wakati ambao yeye alipata tabu asifarijiwe katika ulimwengu huu, lakini alipokufa alipokelewa kifuani mwa Ibrahimu. Ni wakati wake ambao alikuwa akifarijiwa kwa kumjua Mungu wake. Lakini tunaona kwamba hata tajiri pia wakati wake ulifika wa kufa pia. Alipokufa alipokelewa kuzimu. Alipokelewa kuzimu. Ni nini kilichompeleka kuzimu? Ni kwa sababu hakumjua Bwana Mungu wake, hakulikiri jina la Bwana Mungu wake, hakumtambua huyu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Kwa wakati ambao Mungu alimpa mali zake, hakulitaja jina la Bwana Mungu wake, bali alijua kuburudisha mwili wake. Ukisoma kitabu hicho cha Sulemani, katika kitabu kile cha Mhubiri pia, Sulemani anasema kwamba aliona vitu hivi si kitu. Si kitu, ni kwamba aliuburudisha. Anasema nafsi yake aliipa kila kitu, lakini nafsi haikuridhika. Ni kweli Bwana, fedha tumeanza kuzitafuta toka muda huu, lakini je, tunaridhika? Mali tunazitafuta toka tumezaliwa, je, tunaridhika nazo? Bado vitu vinakuja vipya zaidi na zaidi, na roho bado inatamani vitu zaidi na zaidi. Ndivyo ilivyokuwa. Ndugu zangu, wakati ambao tumepewa, kama nilivyosema kwamba hili neno halikuwekwa kwa tajiri na Lazaro, bali limewekwa kwa ajili yangu mimi na wewe ambaye tunaishi katika ulimwengu huu. Tutambue nyakati ambazo tumepewa, tumtafute Bwana wakati anapatikana. Kuna wakati tutahitaji jina la Bwana Mungu, tutahitaji kusoma neno, tutahitaji kumwita Mungu, lakini hataitika kwa sababu kuna wakati ambao alitupatia kumwita, lakini hatukumwita. Tunaona kule kuzimu tajiri aliyeinua macho yake akamwona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu. Na kule kuzimu alikuwa akiteswa, akiteseka. Mtu ambaye wakati yuko duniani alikuwa na mafriji, ni mtu tajiri, unakula chochote ambacho unahitaji. Ukihitaji juisi baridi unakunywa, ukitaka ya moto unakunywa, ukitaka maziwa fresh unakunywa, kiasi ambacho unahitaji kwa sababu unaviona. Lakini tunaona mtu huyu, kuna wakati vitu vile vilikuwa havipo, kuna wakati havikuwepo kule kuzimu. Alihitaji hata tone moja. Ndio maana kama alivyoinua macho yake, alivyomuona Lazaro kifuani mwa Ibrahimu, akamwambia, Baba, ninaomba umwambie Lazaro achuze ncha ya kidole chake kwenye maji. Yaani lile tone ambalo linatoka kwenye ncha ya kidole cha Lazaro liuburudishe ulimi wake. Mtu ambaye alikuwa akinywa chupa nzima au alikuwa akinywa lita 5 kama tunavyoshauriwa na madaktari, wanasema kunywa maji mengi kwa siku natakiwa unywe hata lita 5. Lakini mtu huyu alikuwa akitamani yaani kile tone ambayo litoke katika ncha ile ya kidole ya Lazaro. Kuna wakati yupo duniani alikunywa alivyokuwa akihitaji. Naona wakati yupo kuzimu alitamani sana, alisema muda huu jamani, ningekuwa kule ningefungua friji yangu, ningekunywa maji kwa kiasi nilichokuwa nahitaji kiu yangu, ningekunywa maji lita 1 au lita 2 hata lita 3. Lakini wakati ule ulikuwa haupo tena. Vitu vile ambavyo alikuwa navyo havikuwepo tena. Ndugu zangu, wakati huo uliokuwa nao na uzima huu, liitie jina la Bwana Mungu wako. Mjue huyu Yesu Kristo ambaye alipigwa kwa ajili yako. Mjue huyu Yesu ambaye alikubali kuteswa, kutemewa mate, kutukanwa kwa ajili ya maisha yako. Mimi na wewe tuko mahali hapa tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Tunaona Kumbe mwanzo kile kipindi cha Musa watu walikuwa wakifanya makosa yao, walikuwa wakihitaji kutoa sadaka ili wasamehewe dhambi zao. Ulikuwa ukifanya makosa watakiwa utoe fedha, yani utoe kama ni ng'ombe umchinje ili afidie dhambi zako ambazo umezifanya. Hebu kwa maisha haya ndugu zangu, kwa makosa ambayo tunayafanya kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, kwa kuyatazama kupitia macho yetu, tungetoa wanyama wangapi kufidia makosa yetu kama ingekuwa hivyo? Lakini Mungu aliona kwamba kwa wanadamu imekuwa ngumu na makosa alikuwa akizidi kila siku, kila siku inavyozidi kusogea mbele za Bwana, makosa sisi tulikuwa tukizidisha zaidi na zaidi. Mungu akaamua kumtoa mwanae wa pekee Yesu Kristo. Mungu akaamua kumtoa mwanae Yesu Kristo afe ili kwamba yeye afanyike sadaka ya mimi na wewe, kwamba kila atakayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Ndugu zangu, wakati uliopewa huu unatakiwa kuutumia vizuri. Kama tulivyosoma kitabu cha Mhubiri, anasema kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, kuna wakati wa furaha, wakati wa huzuni, wakati wa amani, wakati wa vita. Ndugu zangu, wakati tuliopewa tuutumie vyema. Wakati huu ulionao leo, ulionao sasa, utumie vyema, tusije tukapotea kama tajiri alivyoweza kutumia wakati wake vibaya. Wakati ana fedha zake alitumia fedha zake, mwili wake aliokuwa nao, alikuwa mnene, alikuwa mzuri, alikuwa anavaa mavazi mazuri ya gharama, aliyatumia vibaya. Wakati ule, wakati alikuwa akiukumbuka akisema, Bwana jamani, hata ningerudishwa nafasi moja pengine angerekebisha zaidi. Lakini wakati ulikuwa ushafika, umepita tayari, ya dunia aliyaacha, akaenda kutumikia kila alichokipanda. Kwa sababu kama tulivyosema kwamba kila mmoja atavuna alichokipanda. Yeye aliingia kule kuzimu ambako hakukuwa na maji ya kunywa, hakukuwa na ile friji ambayo alikuwa akilitumia duniani. Akitaka maziwa fresh alikuwa akiyapata, akitaka soda alikuwa akizipata, akitaka maji baridi alikuwa akipata. Lakini alipofika kule alitamani tone, mtu alidondoshe tone au burudishe ulimi wake. Ndugu zangu, tunaona alipokuwa kule kuzimu alilia tena baada ya kuona kwamba akamwambia Ibrahimu, akamwambia sisi tumetenganishwa na jengo kubwa, wa huku hawawezi kuja huko na wewe huwezi kuja huku. Ina maana wametenganishwa, haiwezi kukaribiana, hamuwezi kukaribiana tena, mtaonana tu kwa mbali, lakini kukaribiana haipo. Lazaro yule tajiri alilia sana, alilia sana kwa mateso ambayo alikuwa akipitia wakati huo. Alilia akateseka sana kwa ule moto ambao ulikuwa ukimuunguza na ile kiu ambayo alikuwa akisikia. Lakini alilia akamwambia Baba Ibrahimu, ninaomba umwambie Lazaro awaambie ndugu zangu, kwa maana alikuwa na ndugu zake watano duniani. Akawaambia, waambie wasinifate mimi, kwa maana ninateseka. Huku sio kuzuri, huku sio salama, huku ni kizaazaa, huku ni moto tupu, hakuna salama huku. Lakini Ibrahimu akamwambia pia haiwezekani. Akasema kuna manabii, kuna Musa na manabii. Leo Musa hayupo, wako watumishi wa Mungu wanahubiri kwenye redio, wanahubiri kwenye ma TV, wanahubiri kwenye simu zako, hata kwenye mitandao ya kijamii wapo. Na wengine wanazunguka kama sisi tunavyozunguka namna hii, wanawahubiria watu juu habari njema ya wokovu, juu ya kumjua huyu mwanaume wa ajabu Yesu Kristo, kwamba alikufa kwa ajili ya ulimwengu mzima, kwamba mimi na wewe tuokolewe, tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Baba yule aliendelea kulia tena, akamwambia lakini akienda mtu aliyekufa labda watamsikia. Lakini haikuwezekana, kwa sababu alimwambia kuna watumishi wapo watasema nao, wasipowasikia hao hawawezi. Ina maana kama tunavyosema kwamba sikio la kufa halisikii dawa. Hata kama wakiambiwa na mtu ambaye amefufuka leo, kama mtu anawezi kusikia hawezi kusikia tu, na kama wakusikia atasikia tu. Ndugu zangu, wakati huu ambao tumepewa uzima leo ni jambo la kumshukuru Mungu wetu kwamba neno hili limekufikia leo ukiwa na uzima na uhai, ukiwa una afya njema. Wapo wengine wapo hospitali kubwa kule, wako mochwari, wengine wako mahututi hospitali kubwa pale, hawawezi kusema wala hawawezi kujisogeza. Wanatamani kucheka lakini hawawezi, wanatamani kujisogeza lakini hawawezi. Wengine walitamani hata kumsifu Mungu leo na kumshangilia lakini hawawezi kwa maumivu ambayo wanapitia. Lakini wakati wao pia ambao Mungu amewapa, kwa sababu amesema kuna wakati wa uzima na wakati wa magonjwa pia. Hizo zote ni nyakati ambazo Mungu ametuwekea ili kuzithamini nyakati zote, kuthamini. Na wewe umepewa wakati huu ukiwa na afya njema, umekula na kunywa, unatakiwa kulitukuza jina la Bwana Mungu wako, si kwamba kwa maombi yako, si kwamba kwa mifungo yako, bali ni neema ya Mungu ambayo imekupa uzima leo.
Nimekupa kula na kunywa, kwa sababu wapo waliokunywa lakini wengine hawajanywa. Yote ni nyakati ambazo Mungu ameziweka, lakini tunatakiwa kumshukuru Mungu kwa jambo hili ambalo amelifanya katikati yetu, kwamba mimi na wewe tuna uzima leo. Wapo wengine wamekufa, sio kwamba wao ni watenda dhambi. Dada, wewe beba mtoto, umeangusha kiatu. Ndugu zangu, nyakati tulizopewa tunatakiwa tumtambue Bwana Mungu wetu, tumkiri huyu Yesu, kwa sababu anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Huu wakati ambao umepewa sasa ndio unatakiwa sasa kumtafuta Bwana, usije ukajuta kama alivyojuta huyu tajiri kule kuzimu. Ndugu zangu, kuzimu hakukuandaliwa kwa ajili yetu, lakini hatuna budi kwenda kwa sababu tumekuwa wakaidi na viburi vyetu, tumekuwa sio watii kwa neno la Mungu wetu, tumekuwa hatutii kabisa. Watumishi wangapi wamesema na wewe? Inaweza kuwa hili neno limekuja kwako mara sawa zaidi, lakini leo unatakiwa kumtukuza Mungu kwa maana Mungu ameendelea kusema na wewe. Wapo wengine wamekufa na ujeuri wao, wapo wengine wamekufa bila kumkiri Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yao. Ni kwa sababu wakati wao umekwisha tayari. Watajutia kwa sababu walilisikia neno la Mungu lakini hawakulitii. Lakini wewe kwa sababu umepewa nafasi na muda huu na wakati kama huu, unatakiwa kumkiri huyu Yesu, kumkubali huyu Mwokozi wa maisha yako. Wakati mwingine mnabeza, wengine mnanena maneno ambayo hayasiyofaa, lakini kuna wakati utajuta kama alivyojutia huyu tajiri kule kuzimu. Anasema mtafuteni Bwana wakati anapatikana. Maadamu anapatikana, Bwana anapatikana. Ndio maana anasema na wewe siku ya leo amekupa uzima huu leo uliokuwa nao, ni neema yake, alitaka usikie, kwa sababu Mungu wetu ni wa haki. Ndugu zangu, Mungu wetu ni wa haki na anatupiga picha mahali hapa tunapoonekana mimi na wewe, kila mmoja ambaye anakatiza mahali hapa kuna rekodi zinarekodiwa. Mungu wetu anatuchukua, tunaonekana mahali hapa. Maana anasema baada ya kufa ni hukumu. Kwa hiyo utakapokufa tutahukumiwa kwa sababu ya matendo yetu. Utafunuliwa siku uliozaliwa mpaka siku ile unakufa. Ukisoma kitabu kile cha Ufunuo, anasema kwamba kuna vitabu. Ufunuo mlango wa 20. Na wewe ambao una Biblia katika simu yako tunaweza kwenda pamoja. Fungua kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 mstari ule wa 11 mpaka ule wa 15. Ufunuo wa Yohana mlango wa 20 mstari wa 11 hadi ule wa 15. Nitampa mtumishi aweze kusoma. Na wewe ambaye upo na simu yenye Biblia tunaweza kwenda pamoja.
Neno la Mungu linasema kwenye kile kitabu cha Ufunuo sura ya 20 kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 15. Kisha nikaona kiti cha enzi kikubwa cheupe, na yeye aketie juu yake, ambaye nchi na mbingu zikakimbia uso wake, na mahala pao hapakuonekana. Nikawaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu vikafunguliwa, na kitabu kingine kikafunguliwa ambacho ni cha uzima, na hao wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu, sawasawa na matendo yao. Bahari ikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake, na mauti na kuzimu zikawatoa wafu waliokuwamo ndani yake. Wakahukumiwa kila mtu kwa kadri ya matendo yake. Mauti na kuzimu zikatupwa katika lile ziwa la moto. Hii ndiyo mauti ya pili, yaani hilo ziwa la moto. Na iwapo mtu yeyote hakuonekana ameandikwa katika kitabu cha uzima, alitupwa katika lile ziwa la moto. Amen.
Haleluya, ndugu zangu. Anasema kwamba mauti kila mtu alikuwa. Kuna ndugu zetu wengine wanakufa kama ile mvua zikinyesha, wanachukuliwa na mafuriko. Wengine wanapotea huko baharini, wengine wanapotea kila mahali. Lakini anasema kote huko watu walitolewa. Bahari ilitoa watu wake. Kila watu walitoa, wafu waliokuwa huko walitolewa. Anasema kuna vitabu na kuna kitabu. Vile vitabu ni vya matendo yetu ambayo tunayatenda, na kile kitabu ni kitabu cha uzima. Kwa hiyo pale vitabu vitafunguliwa na kitabu kitafunguliwa. Vitabu kama nilivyosema kwamba vitabu ni vingi. Vitabu vinavyoandika matendo yetu ni vingi, vinaandika toka ulikozaliwa mpaka ulipokufa. Kila unachokifanya wapo malaika wanaoandika matendo yako. Kila tarehe, kila mwezi, kila muda, kila saa, kila matendo unayoyafanya yanaandikwa kwenye hivyo vitabu.
Siku ile baada ya kufa utafunguliwa vitabu vya matendo yako, yale yote ambayo uliyatenda utahesabiwa. Tarehe 1, tarehe 25, mahali pale mlikuwa hivi, wewe ulifanya hivi, wewe ulifanya hivi, yatafunguliwa. Vile vitabu vitafunguliwa, vile vitabu vitasema. Malaika wapo makini, wanamtazama kila mmoja wetu, kwa sababu tumechora kwenye viganja vyake kila mmoja wetu mahali hapa. Mungu alivyokuwa wa ajabu, ulimwengu mzima, dunia yote, wazungu kwa weupe wote, weusi wote, tuko kwenye kiganja chake, na kila unachokifanya kwa Mungu sio siri, kwa maana Mungu wetu aonaye sirini anayaona yote. Yapo tunayotenda kwa wazi, yapo kwa siri ambayo unaweza kunificha mimi na kumficha mwingine, lakini Mungu wako huwezi kumficha. Malaika wa Bwana anayaona, Mungu wetu anayaona, na kuna vitabu vinaandikwa, vinaandikwa matendo yetu. Na nasema kwamba iwapo mtu akuonekana, yani jina lako halikuandikwa kwenye kile kitabu, kitabu kipo kimoja, na kuna vitabu ambavyo vinaandika matendo yetu. Kitabu cha uzima kipo kimoja, na kama jina lake halikuonekana kwenye hicho kitabu, alitupwa kwenye ziwa la moto. Ndugu zangu, kama nilivyosema kwamba Mungu hakuumba ule moto kwa ajili yetu. Mungu aliumba moto kwa ajili ya shetani na malaika zake waliokuwa wameasi, lakini shetani hataki watu wa Mungu twende mbinguni, na ndio maana analeta mambo mengi. Sasa analeta uongo, analeta uzinzi, analeta vitu vingi vya kila aina, analeta uchawi na ushirikina, anavileta vyote hivi ili kwamba Mungu hawezi kuvikubali vitu kama hivyo, na ndio maana anavileta kwetu ili Mungu asitutazame kwa kuigeukia miungu mingine. Ndugu zangu, tunatakiwa kupambania kuandikwa kwenye kile kitabu. Tumeambiwa kitabu kimoja, lakini vile vitabu viko vingi vinavyoandika matendo yetu na makosa yetu ambayo tunayafanya, matendo yetu ambayo tunayafanya, iwe kwa kuwaza, iwe kwa kunena, iwe kwa kutenda, iwe kwa kutazama na kwa kusikia. Kuna vitabu vinavyoandika yote hayo. Ndugu zangu, kuna moto. Moto upo ndugu zangu. Sio tukadanganya tukasema kwamba hizo ni story. Hakuna story ndugu yangu. Hakuna story ndugu zangu. Story haipo, moto upo. Moto upo, lakini kama nilivyosema kwamba Mungu hakuandaa ule moto kwa ajili yetu. Mungu aliandaa kwa ajili ya shetani. Shetani anajua uzuri vizuri, anajua kule mbinguni, na ndio maana anazuia kwamba tusiingie kule mbinguni, na ndio maana analeta vikwazo vingi. Analeta mambo mbalimbali tunayofanya machukizo mbele ya Mungu wetu. Tunafanya uongo na tumeona ni kawaida kudanganya wengine. Tunawadanganya, tunawadhulumu, tunawaibia, tunafanya vitu mbalimbali ambavyo ni machukizo mbele za Bwana Mungu wetu. Na wakati mwingine wivu unapitiliza, tunaendelea mpaka kwa waganga, tunalogana kwamba mwingine asifanikiwe, mwingine asiolewe, mwingine asizae. Tunafanyiana mambo ya namna hiyo ambayo Mungu hapendi, Mungu hapendezwi nayo. Na shetani anakuhubiria, nenda tena kamfunge kabisa shetani, kwa sababu anataka usiingie katika ule ufalme wa Mungu, kwa sababu hataki kabisa ukaingia katika ile mbingu. Hataki kabisa jina lako liandikwe katika kitabu kile cha uzima. Hataka uandikwe kwenye vile vitabu vya maovu mengi. Ndugu zangu, shetani ametuandalia sasa, amesema bia tamu, bia tamu, na mawakala wake wanataona, wanasisitiza namna hiyo, bia tamu. Tunawekea mpaka watoto wetu wanacheza bia tamu. Ukiwa nyumbani bia tamu. Je, ni kweli bia tamu? Mbona wakati mnakunywa mnakunja uso? Konyagi mnakunywa ndugu zangu, wakati mwingine zinaunguza mpaka utumbo unahisi moto unawaka, lakini unajiwasha mwenyewe na kiberiti. Unajiwasha, unakunywa hizo makonyagi unakunywa. Ndugu zangu, bia tamu, hivyo vitu Mungu havipendi, hapendezwi. Anasema ya nini kunywa kitu ambacho hakishibishi? Mnatoa fedha kwa vitu ambavyo havishibishi. Ndugu zangu, kunywa bia, wakati mwingine mnashindwa kuwapa hata watoto wenu matunzo mazuri, mnashindwa kuwapatia wakala chakula kizuri, mnaenda kwenye bia tamu. Mwingine akasema kushare na Bwana ni fashion kwa wanawake. Unajua kabisa huyo ni shemeji yako, ameoa, unajua ni mchumba wa mtu, lakini anakuambia oh bwana, sijui nini, yule mtu nimeona ana chogo, umemuona ile chogo, umemuona sikumpenda, naona kubali. Unaanza kucheka, kweli bwana, mimi nilishangaa, ulimuona onaje? Sijui nini, unachochea. Unakubali kuingia kwa shemeji yako, unaingia kwenye dhambi ya uzinzi. Ndugu zangu, uzinzi umekithiri. Mwingine mnasikia kwenye tamthilia kama hivyo, kuna nini, kuna mnasikilizaga kwenye nini zile usiku, wanasema ni hadithi, mnahadithiana, unazisikiliza.
Hadithi zinaelezea habari watu waliopata matatizo, aliposalitiwa na rafiki wake wa karibu, aliposalitiwa na ndugu yake wa karibu, na vingine unaviona kwa macho yako na vingine unavisikia kwa watu wako. Ndugu zangu, haya yote ni machukizo kwa Bwana Mungu wetu. Tusishawishiwe na vitu hivyo. Na pia Mungu ametupa uhiari. Kwenda baa unaenda mwenyewe kwa miguu yako mwenyewe, unajipeleka mwenyewe machinjoni. Unapoenda kwa mke wa mtu unaenda mwenyewe na upanga wako, yaani kama mtu anayepeleka shingo kwenye upanga ambao tayari umenolewa kwa makali, unajipeleka mwenyewe machinjoni. Tunashikiwa mapanga kutembea na ume za watu? Hapana, tunaenda wenyewe. Hatushikiwi bastola wala hatushikiwi panga, tunaenda wenyewe kwa ume za watu. Baa unaenda mwenyewe, gesti unaenda mwenyewe, hushikii bastola, unaenda mwenyewe kwa hiari yako. Kumtongoza mke wa mtu, hujashikiwa bastola, unaenda mwenyewe kwa mapenzi yako, kwa mihemko na una mihemko ya mwili wako, unaenda unasema naye, hujashikiwa panga, unaenda mwenyewe. Ndugu zangu, hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wetu, ni machukizo ndugu zangu. Wanawake wenzangu ambao mnasikia mahali hapa, wengine wanasema kwamba wao wanaonekana ndio mapiskali, wanachukua waume za watu kwa sababu yeye ni piskali, anakubali familia ya wengine iteketee kwa sababu yeye ni piskali. Anabeba fedha za watu, familia ya mwenzake inaangamia, mwanamke mwenzie. Watoto wanashinda hata kupaka mafuta usoni, kila siku wamepauka kwa sababu wewe umekuwa piskali, umemteka mume wake kwa sababu ya upiskali wako. Ndugu yangu, utakuwa kuni, utakuwa kuni ya kule kuzimu kwa sababu ya matendo yako. Sijaja mahali hapa kuwasema, bali nataka mtengeneze. Tutengeneze mienendo yetu ndugu zangu. Wengine wanashawishiwa, wanasema mwanaume anapenda kwa kutamani, yaani anatazama kwa macho, ana tamaa ya macho. Tamaa ya macho imewekwa kwa mwanaume. Anapotazama maungo ya mwanamke ambaye hukuyasitiri vizuri maungo yako, unamuingiza kwenye tamaa mwanaume huyo. Anaingia kwenye mawazo, anamsahau mpaka huyo mke wake, anaanza kumtamkia mpaka maneno mabaya. Oh, yule bwana sijui amepinda pinda, sijui yuko yukoje. Je, hukumuona jamani siku ile? Hukumuona kama amepinda? Yote ni kwa sababu wewe ambaye umevaa mavazi ambayo hujasitiri mwili wako, unamfanya yule baba mpaka anaanza kuyatafakari hayo. Ndugu zangu, tuyaache hayo ndugu zangu. Mungu wetu anatupenda. Tazama, wewe ni wa thamani sana mbele za Bwana Mungu wetu. Tunaitwa hilo mwili wako ni hekalu la Bwana Mungu wako. Hilo mwili wako ni hekalu la Bwana Mungu wako. Usiuchafue mwili wako. Hilo ni hekalu. Tazama kwanza, wewe umekuwa ni hekalu la Mungu. Unatakiwa kuutumia vizuri mwili wako. Unatakiwa kuusitiri mwili wako kwa mavazi mazuri na si kuudhalilisha mwili wako, kwa sababu mwili huo ni hekalu. Wengine mmechora matatu ndugu zangu, mnaenda mnalia kabisa, hiyo tatu sijui unachora tu kama peni, sijui inaumiza. Mmechora matatu makali, wanaume kwa wanawake, mnachora hayo matatu majina. Lakini Mungu ameandika katika huko Mwanzo, vitabu vya Mwanzo, amesema mtu asiutoge mwili wake, mtu asiuchore mwili wake, kwa sababu huo mwili ni hekalu la Bwana. Huo mwili ni hekalu la Bwana Mungu wako. Japo unaona kwamba una pisikali kama mnavyosema ni mapisikali, unajiona pisikali, lakini huo mwili wako ni hekalu la Bwana Mungu wako. Amesema msiitoge miili yenu, lakini wanawake mmetoga mpaka pua. Mmetoga sikio mara ya kwanza, unatoga mara ya pili, mara ya tatu, umeona hujatosheka, unatoga mpaka pua. Mmekuwa kama ng'ombe waliowekewa madude na nyinyi mmeweka kwenye pua zenu. Ndugu zangu, sijaja kuwasema mahali hapa, lakini Mungu amekataza kwamba tusiitoge miili yetu. Wakati mwingine tunafanya ukatili. Hata mimi mwanzo nilikuwa katili namna hiyo. Nilimtoga mtoto wangu wa kwanza akiwa mdogo kabisa, nilimtoga kwa sababu alitogwa na yule nani nini sonala sio anayetoboa masikio, masikio yakaziba. Mimi nikachukua sindano nikamtoga mtoto wangu. Mtoto wangu akatoa analia kwa uchungu, masikio yanauma, lakini mimi kwa sababu ya urembo tena nataka nimvishe mtoto wangu apendeze na yeye avae leni. Sikusikia kwamba huyu mtoto anaumia. Lakini wangapi ambao tunafanya mambo hayo? Ni wangapi tumefanya hayo? Nilipokuja kuliona neno hili niliumia rohoni mwangu, niliteseka sana, lilinitesa kwamba Mungu alikataza kwamba tusitoge miili yetu, na mimi nimempa maumivu makali mtoto wangu kwa kulazimisha urembo. Urembo huo mimi na ndo mimi ndo namuona kwamba mwanangu amependeza. Yeye anajijua kwamba anatakiwa kupendeza, yeye hajui. Lakini sisi ambao tunabeba dhambi tunawatoga masikio yao, na wewe utabeba dhambi yako mwenyewe kwa kujitoga mwenyewe mwili wako na kwa uchora tatu. Mmechora matatu mengine kama majoka, mmechora yaani wengine mpaka mnatisha ndugu zangu mkisogea mbele za watu.
Mungu wetu amekataza usichole mwili wako, usitoge mwili yako, lakini tumekuwa na wa kwanza. Mmetoga pua, umetoga masikio matobo 7 sijui 8, umezungusha matobo kwenye masikio, umevaa hereni 10 10 kwenye masikio yako. Ndugu yangu, tugeuke ndugu zangu, huo mwili ni hekalu la Bwana. Japo kweli unauona mwili wako na ugalamikia kwa mavazi mazuri, kwa kupaka mafuta matokato mazuri, lakini huo mwili ni hekalu la Bwana Mungu wako. Ni hekalu la Bwana Mungu wako. Ndugu zangu, tulianza na kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 3. Kuna wakati na majira yake. Neno hili limekujia wakati kama huu. Bwana anataka kutengeneza, anataka kutengeneza na wewe, anataka ugeuke leo, uache. Na Mungu wetu ni wa rehema. Hata kama umetoga matoga 7, umetoboa pua si mapande pua zote mbili, Mungu wako ni wa rehema. Na ndio maana amekuja kusema na wewe siku ya leo, amekujalia uzima uliokuwa nao leo ili ukutane na sisi mahali hapa. Ni kwamba Mungu anataka ufanye badiliko. Mungu anataka kutengeneza na wewe jioni ya leo, kwa sababu wote tumenunuliwa kwa damu ya thamani. Haijalishi wewe ni Muislamu, haijalishi wewe ni Mkristo, haijalishi wewe ni mpigani, mpagani, lakini umenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa maana ukisoma kitabu kile cha Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16, fungua pamoja nasi kitabu cha Yohana mlango wa 3 mstari wa 16. Wewe ambaye una Biblia katika simu yako twende pamoja, na wewe ambaye una Biblia twende pamoja. Kitabu cha Yohana mlango wa 3 na mstari wa 16.
Neno la Mungu nalo linasema kwenye kile kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 mstari wa 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminiaye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amina.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Tumeona hapa kuandikwa kwamba ni mtu, bali amesema ni ulimwengu mzima, kwamba iwe Muislamu, iwe ni Mkristo, iwe ni mtu ambaye huna dini, ambaye mnajiita wapagani, wote mmenunuliwa kwa damu ya thamani ya Yesu Kristo, ambaye alikubali kupigwa kwa ajili yetu, aliyekubali kuteswa kwa ajili yetu, alitukana kwa ajili yetu, ili mimi na wewe tusipotee, bali tuwe na uzima wa milele. Wote tumenunuliwa kwa damu ya Yesu Kristo, wote tumenunuliwa kwa damu yake, na kwa yeye tumepata ondoleo la dhambi. Na ndio maana nimesema kwamba hata kama umetoga masikio yako matoga sawa, umetoboa pua yako, umechora tatu mgongoni, kifuani, kila mahali umejichora, lakini huko muda wa kutubu. Na ndio maana Mungu amekuletea neno hili kwamba utengeneze, anataka mtengeneze na wewe. Unasikia sauti hii, Mungu anatuita, anakuita muda huu na saa hii kwamba anataka kutengeneza na wewe. Mungu wetu bado alikuwa na pendo, bado ana upendo na wewe, anatupenda ndugu zetu, anatupenda wote. Tumkubali huyu Yesu ambaye alikubali kuteswa kwa ajili yetu, ambaye amekubali kufanyika sadaka ya mimi na wewe. Ndugu zangu, tumkubali huyu Yesu. Kama tunaambia kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Wakati wa kumpokea Yesu ni muda huu. Usije ukajutia kama alivyojutia yule tajiri kule kuzimu. Kuna wakati Mungu alimpa kuishi katika ulimwengu huu. Mungu alimpa kila alichokihitaji. Alimpa mafriji, alimpa pesa, alimpa makampuni, alimpa mahoteli, alimpa chochote kile. Na ndio maana akaitwa tajiri mwenye kitani safi, avae mavazi ya zambarau. Lakini hakulitaja jina la Bwana Mungu wake. Hakumjua Mungu aliyempa vitu hivyo. Ndugu zangu, tunaona kule kuzimu alililia tone la maji. Wakati yuko huku duniani alikunywa maji alivyohitaji. Kama maji baridi alikunywa kwa kadri kiu yake ilivyokuwa ikiruhusu. Yeye anywe maji lita 1 au lita 2 au nusu au robo. Alikuwa katika wakati huo alivyokuwa duniani alikuwa akihitaji hayo maji. Lakini alipofika kule kuzimu alitamani tone la maji limdondokee. Ndugu yangu, ni huzuni. Ni huzuni. Na ndio maana anasema kwamba wakati huu ambao umepewa siku ya leo, mpe Yesu Kristo maisha yako, afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako leo. Hata kama umefanya maasi mengi, Mungu wako ni wa rehema. Mungu anarehemu ndugu zangu. Mungu wetu bado anasamehe, na ndio maana anakupa ruhusa. Unawasikia wengine kwenye TV, usipowasikia kwenye TV unawasikia kwenye simu yako ya mkononi. Kama simu yako huna, unawasikia kama hivi barabarani ukipita unawasikia.
Ni wakati ambao Mungu amekupa. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Kuna wakati Mungu atakuwa hasikii unapomtafuta kwa bidii, atakuwa haonekani. Ndugu zangu, kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kuna wakati huu wa vita na wakati wa amani. Wakati ambao umepewa leo ndio utakuwa umpokee huyu Yesu. Sasa tumpokee Yesu, tuache kufanya dhambi ndugu zangu. Ukisoma kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati mlango wa 22, wewe ambaye una Biblia katika simu tunaweza kwenda pamoja. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati mlango ule wa 22 na mstari ule wa 5. Yaweza kuwa umeusikia hili neno muda mwingi, lakini ni kwa sababu ya kukosa utii mbele za Bwana Mungu wetu. Ni kwa sababu tumekosa utii ndugu zangu. Hata mimi mwanzo nilikuwa kama nyinyi mlivyo hivyo, si walaumu, lakini wengine mnafanya kwa makusudi na wengine mnafanya kwa kutokujua, lakini aibu dhambi zinahesabiwa. Hiyo ulikuwa umefanya kwa kujua, hiyo ukufanya kwa kutokujua, hutopewa kuingia mbinguni kwamba wewe haukujua. Ndugu zangu, nitampa mtumishi aweze kusoma, na wewe ambaye una Biblia katika simu yako twende pamoja. Kitabu kile cha Kumbukumbu mlango wa 22 na mstari ule wa 5.
Neno la Mungu linasema kwenye kitabu cha neno la Mungu Biblia, Kumbukumbu la Torati sura 22 mstari wa 5. Mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume, wala mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Amen.
Haleluya. Hatutoi kwenye kichwa chetu. Na wengine ambao kwa labda mmesikia mnaweza mkalichukia, lakini msilichukie, kwa sababu hili ni neno la Mungu mwenyewe ambaye amekupa uzima siku ya leo, ambaye ameruhusu kuiona siku ya leo, ndiye anayekwambia haya. Yaweza kuwa wakati mwingine utakuwa kumshukuru Bwana kwa sababu amekupa uzima uweze kulisikia neno hili leo. Mwanamke asivae mavazi ya mpasaye mwanaume, na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wake. Ndugu zangu, mimi mwenyewe nilikuwa wa namna hiyo. Nilikuwa nikivaa suruali ya jinsi, nilikuwa nikivaa suruali ya kitambaa, hiyo hiyo, lakini ni suruali ninavaa. Lakini neno la Mungu linasema kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasaye mwanaume. Haijalishi kwamba umeshona suruali ya kitambaa, haijalishi umechukua jinsi lakini imeandikwa ya kike, lakini wamesema mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume na mwanaume asivae mavazi ya mwanamke, kwa maana kila afanyaye hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Si mimi niliyekukataza, bali Mungu aliyekupa uzima, Mungu aliyekuumba wewe kwa mfano wake ndiye anayekukataza kwamba mwanamke usivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Si walaumu ndugu zangu, yaweza kuwa mmevaa kwa kutokujua, lakini mwingine amevaa neno hili pengine ameshalisikia, lakini kwa sababu ya ukaidi wake hataki kujibadilisha. Mungu amesema kwamba mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanaume. Tusivae suruali kwa sababu suruali haikuwekwa kwetu. Tambua Mungu ameumba jinsia mbili, ameumba jinsia ya kiume na jinsia ya kike, na kila mmoja alimuumba kwa mfano wake na muonekano wake kwa kipekee. Mwanamke yuko kipekee na mwanaume yupo kipekee, na kila mmoja alipewa muonekano wake na kila mmoja alipewa mavazi yake. Ndugu zangu, Mungu ametupa hekima na maarifa. Ndugu zangu, tunavaa mavazi hayo, tunavaa suruali. Wanaume nao wanavaa vishati vya wanawake, wakati mwingine vya shifoni vinaangaza mwili mzima, vya maua maua wanavaa wanaume hao. Wapo wengine wanaamua kusuka nywele twende kilioni, wanaamua kusuka eboebo, wengine wanaamua kusuka vitunguu, wengine wanaweka mpaka nywele zao dawa, wanapaka midomo yao mafuta, vilainishi vya midomo. Ndugu zangu, ni aibu ya aina gani hii? Ni matendo ya aina gani ambayo tunayafanya? Ni machukizo kwa Bwana Mungu wetu. Yaweza kuwa tunalinga kwa uzima tuliokuwa nao huu, ndugu zangu. Anasema baada ya kifo ni hukumu. Ni wangapi ambao mliona amekufa hawajaumwa, amejikwaa tu, amedondoka akafa? Ni wangapi mmeona amekufa usingizini, ndugu zangu, alienda kulala akafa? Je, unataka ikukute kama hivyo? Hujatubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha, kwa kubadilisha. Je, utasingizia kwamba hawakuniambia? Je, utasema haya sikuyasikia? Ndugu zangu, Mungu anahukumu kwa haki. Yaweza kuwa ni mara mbili kulisikia neno hili, labda sio kwangu. Kuna watumishi wengine walishalihubiria hili, walishakwambia. Kwa maana Mungu wetu ni wa haki, na siku ile baada ya kufa utahukumiwa kwa matendo yako, na kama nilivyosema kwamba Mungu wetu anapiga picha, utaonyeshwa. Je, mtu huyu kumsikia, mtu huyu kumuona? Yaweza kuwa walikuhubiria kwenye mitandao ya kijamii, yaweza kuwa walikuhubiria kwenye TV, yaweza kuwa kwenye radio, leo kwenye simu.
Zako za kiganjani walikuhubiria. Ndugu zangu, tutengeneze na Bwana Mungu wetu, tutengeneze, japo tumeshazoea kwamba ndio suruali tuvae, lakini ndugu zangu, imetolewa tu kwamba ni suruali tu ya mwanamke, lakini mbona hawakutoa magauni kwamba haya na magauni na wanaume nao wavae, wakavaa magauni wanaume nao? Huyo mtengenezaji kwa nini akubuni hilo gauni la kiume? Kwa nini akubuni hizo sketi za kiume, akabuni tu suruali ya mwanamke? Na neno la Mungu limesema mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Tunavaa nguo zinashika miili yetu, zinachora maumbile yetu. Mwanaume ameungua tamaa ya macho. Unapopita mahali hapo unafanya wengine wanakosa kabisa kuwathamini wake zao tena. Ndugu zangu, tutengeneze na Bwana Mungu wetu. Jioni ya leo neno hili inaweza kuwa ya la mwisho, sikuombee iwe hivyo. Watu wengi tunaogopa kifo ni kwa sababu ya matendo yetu, lakini tunataka tutengeneze. Kila mmoja ameumbiwa wakati wake. Wale ambao wamekufa leo ni wakati ambao Mungu ameruhusu, kwa maana amesema kuna wakati wa kuzaliwa na wakati wa kufa. Kwa hiyo Mungu mwenyewe anaamua, kwa sababu mimi na wewe ni roho zimeumbwa naye, anachagua ni nani anamhitaji wakati gani. Yaweza kuwa unaenda hujaumwa chochote, ukalala usingizini ukafa, ukajikwaa kidogo ukaanguka ukafa. Ni kwamba Mungu ameruhusu, ameruhusu. Lakini wakati huu ambao umepewa, tengeneza na Bwana Mungu wako. Tengeneza na Bwana Mungu wako. Wapo wengine mmeokoka, mmempokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yenu, lakini mnaruhusu mpaka makanisani watu wanavaa suruali, mnaruhusu kwenye kwaya watu wanavaa suruali, japo mnashona sijui za suti, sijui vitambaa gani, lakini Mungu amesema kwamba mwanamke asivae mavazi yampasayo mwanaume. Ndugu zangu, tutengeneze leo. Tutaingia mbingu ya nani? Tukahukumiwa kwa matendo yetu. Kuna vitabu ambavyo vinaandika matendo yetu. Yaweza kuwa unamkiri Yesu kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini haufati vile anavyotaka yeye. Tutahukumiwa. Utashangaa unafika pale langoni, unaambiwa ngoja huko, utaulizwa. Kuna shuhuda mnazisikia watu waliowekwa kwenye mangojeo. Mangojeo unaachwa kwa sababu gani? Kwa sababu ya matendo yako. Unafunuliwa sawa, ulinikiri mimi kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, lakini tazama mavazi yako. Tazama mavazi yako. Tukisoma kitabu cha Mithali anasema kwamba aliona mtu ambaye amevaa mavazi ya kikahaba. Kila mmoja anajulikana. Polisi akivaa mavazi kama hapa anajulikana kwa mavazi yake. Dokta naye akiwa kule tukienda hospitali anajulikana kwa mavazi yake. Na wewe ukivaa mavazi ambayo hayana heshima kwa wengine unajulikana kama ni kahaba. Japo wakati wengine wanaume wanaruhusu kwamba mke wangu vaa pensi, mke wangu vaa kigauni cha namna hii. Mnaruhusu wake zenu wanatembea kwa wengine mpaka kuinama chini hawezi, mmemruhusu kwamba avae kwa sababu yeye ameonekana ni piskali. Wengine wameitwa bana chula, sijui anachula, haya anachula, unamruhusu anavaa mavazi ya namna hiyo. Kama vile unavyosikia wivu wakati mwingine unasikia wivu unapomfumania. Ukisikia ana mahusiano na mwanamke na mwanaume mwingine unasikia wivu. Kwa nini usione wivu akiwa amevaa mavazi yanaonyesha utupu wake, yanaonyesha mwili wake? Ule wivu atakao kutengeneza. Waacheni wake zenu wavae mavazi yenye kusitiri, kwa sababu wanajishushia heshima. Wanawake tunaonekana ni jeshi kubwa, lakini tunatakiwa tusitiri miili yetu kwa mavazi mazuri, ndugu zangu, na watoto wetu waige mifano mizuri. Leo tunashindwa kuwaonya watoto wetu kwa sababu sisi wenyewe hatuna mionekano mizuri. Tunavaa mavazi ambayo hayaonekani. Mama wakati wote umevaa kinini, sijui wanaita kibigidi, sijui kibigidi, kimechora mwili wako mpaka ukule nguo yako ya ndani inaonekana, wakati mwingine inaangaza kwamba umevaa nguo ya rangi gani. Huyo mtoto ukimuonya anakubali? Hawezi, kwa sababu ya muonekano wako. Ndugu zangu, sijaja kuwasema bali tumekuja kuelimishana, kwa sababu sisi hapa katika ulimwengu ni wapitaji. Yaweza kuwa leo umeniona lakini ukasikia kwamba mimi sipo duniani, ni kwa sababu ni wakati wangu nakuwa umefika. Lakini pengine mimi naweza ikaja hapo akasema, ah, bwana yule mtu alikuwa pale, leo hayupo duniani. Ni kwa sababu ya wakati Mungu ameruhusu. Lakini tutengeneze na Bwana Mungu wetu, tujipange kama msafiri. Unapotaka kwenda kwenu na wanaoenda Moshi, kama wewe ni Mchaga unaandaa nguo zako vizuri. Kama ni mtu wa Iringa unaandaa nguo zako vizuri, unafua na viatu vyako, unachana na nywele zako vizuri. Huendi kama mtu ambaye ametoka jalalani. Unajiandaa vizuri, unaweka na manukato mazuri, unaweka kwenye begi lako. Ndivyo safari ya mbinguni. Haitaki watu wachafu pia. Tunatakiwa tujisafishe, na damu ya Yesu Kristo pekee ndio imesafisha uovu wetu, imesafisha madoa yetu na makunyanzi yetu na mawaa yetu. Ni damu ya Yesu Kristo ambayo ilimwagika pale msalabani. Yesu wetu ni wa rehema. Yesu wetu anasamehe. Hata kama umeyafanya mengi, uchawi, ulozi, sijui nini, umefanya yote haya, kuwaroga wengine, kuwafunga, kuiba waume za watu, kuiba wake za watu, Mungu wako anasamehe. Ili ukubali kutubu dhambi zako kwa kumaanisha kuziacha.
Unapomkubali Yesu huyu anasamehe na anakusafisha madoa na makunyanzi yote na mawaa yako yote. Yesu wetu anakusamehe. Ndugu yangu, wakati huu uliokuwa nao leo, kinakuzuia nini ndugu yangu kumpokea huyu Yesu afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako? Ndugu yangu, kuna kitu kinakuzuia, marafiki zako, mke wako, familia yako, labda sijui nini kinakuzuia, au ujana wako ukamwiga yule naye wa mitego amesema kula ujana maisha mafupi. Ndugu yangu, ujana bila Yesu huwezi kula vizuri, utaangamia, utaangamia ndugu yangu. Mpokee huyu Yesu afanyike kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Huyu atabeba mizigo yako yote, kwa maana amesema njooni nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, naye atatupumzisha. Chochote kinachokusumbua leo mpe Yesu Kristo, atakubebea. Yesu atakuponya. Yesu atakuwa rafiki yako kuanzia hapa mpaka kule mbinguni, na yeye ana mahali kwa kupeleka. Lakini aliyesema bia tamu hana mbingu. Huyo aliyesema kushare mabona fashion kwa wanawake hana mbingu ya kukupeleka wewe. Na kila mmoja wetu ataondoka mwenyewe kwa mwenyewe. Marafiki tuliokuwa nao watalia siku ile umekufa. Watalia. Ni wangapi tuliwalilia walikuwa marafiki zetu wamekufa? Je, tulikubali kwenda nao? Tukaambia huyo ni kweli rafiki yangu, nimekuwa naye toka utotoni na mimi nataka mniweke kwenye jeneza huko nizikwe naye. Nani alikubali? Tuliwalilia. Jamani, rafiki yangu nilikupenda, lakini aliokaa wao wakati wanafukia, wakati mwingine unakimbia na mbio unaenda kukaa kule pembeni, anazikwa peke yake, anawekwa na udongo peke yake, wewe unakaa peke yako, lakini ulisema ni rafiki yako kipenzi. Lakini Yesu Kristo atakuwa rafiki yako wakati wa uzima na wakati ule atakufufua kule mbinguni, kwa sababu hatuwezi kwenda mbinguni pasipo kufa na kuwasha huu mwili, na tutauvalisha miili mipya. Yesu atakuwa rafiki na wewe kule, utaenda naye. Lakini rafiki zetu hawa wa duniani ambao wanatupenda, wakati mwingine wanatupenda wakati wa hela tu, tukiwa hatuna watupende. Siku ile ukifa watakulilia tu, atalia rafiki yangu. Na mwingine rafiki kipenzi, lakini hata msibani asije. Rafiki yako kipenzi hata kukuzika asije. Rafiki yako kipenzi lakini atakulilia tu, atakuacha pale makaburini, na ukishazikwa ndo basi, kwa heri. Lakini Yesu atafanyika rafiki yako. Yesu atakuwa na wewe, hata kuacha. Atakuwa wakati wa wewe, wakati wa furaha, wakati wa huzuni, yuko pamoja na wewe. Ndugu yangu, kama uko tayari kumpokea huyo Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, nitampa mtumishi aweze kukuongoza sala ya toba. Usizuiliwe na chochote, kwa sababu mke ataenda peke yake, mume ataenda peke yake, watoto wataenda peke, kila mmoja ataenda na safari yake. Na ndio maana hakuna familia ambayo japo labda kuwa kumetokea ajali wakafa pamoja, labda ajali wakafa kwa pamoja, lakini familia nyingi unakuta mmoja mmoja ndio anaondoka, ni kwa sababu wakati wake umefika. Kwa hiyo kila mmoja ataenda peke yake jinsi alivyo, mmoja mmoja. Usizuiliwe ndugu yangu, mpokee huyu Yesu. Usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwamini huyu Yesu kwamba alikufa kwa ajili yako, kwamba ulinunuliwa kwa damu ya thamani. Alipopigwa pale umepata ondoleo la dhambi. Haijalishi umefanya makosa mangapi, haijalishi umekuwa namna gani, watu wanakuonaje, lakini Yesu anakukubali hivyo hivyo ulivyo. Nitampa mtumishi mahali hapa. Wewe ambaye uko tayari kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, utampatisha mtumishi kila atakachokuongoza.
Kama alivyomweza kumsikia mtumishi wa Mungu aliyekwisha kusema pamoja na wewe. Ndugu yangu mpendwa, kumpokea Yesu ni maamuzi yako binafsi. Hakuna mtu mwenye kukulazimisha. Kama alivyosema mpendwa, usiangalie rafiki yako, jirani yako, yule uliyekuwa naye pembeni yako kana kwamba yeye ndiye atakayeweza kukusaidia au kufanya lolote lile. Siku itakapofika, ndugu yangu mpendwa, huyo rafiki yako ataondoka kivyake na wewe utaondoka kivyako. Kama uko tayari kumpokea huyu Yesu Kristo katika maisha yako, fuatisha maneno haya. Sema, E Mwenyezi Mungu, nimesikia siku ya leo, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri kuwa nina dhambi, ninaomba unisamehe. Baba, leo hii niko tayari kumpokea Yesu Kristo, kuamini alikufa kwa ajili yangu ili mimi nikapate kuokolewa. Mungu wangu, siku ya leo jina langu liandikwe mbinguni, hata ikiwa leo utanichukua, hata ikiwa mwakani utanichukua, Mwenyezi Mungu unisaidie niingie mbinguni. Kwa akili zangu siwezi, Kwa mawazo yangu siwezi, ila kwa msaada wako wewe Mungu wangu ninayaweza yote. Ninaomba unifundishe namna ya kukupendeza wewe. Ninaomba hayo yote katika jina la Yesu Kristo, amen. Hongera ndugu yangu kama uliweza kufuatisha maneno hayo, kwa maana hakika ulichokifanya kama hutakuja kukijutia. Ndugu yangu mpendwa, neno la Mungu linasema nikutie moyo. Kwa ndugu zetu Waislamu, neno la Mungu linasema itafika siku Isa yule mwana wa Adamu atarejea hapa duniani. Wale ndugu zangu wa Kristo tunafahamu hili jambo kwa kina zaidi. Tunaambiwa mwana wa Adamu atakuja siku moja angani. Katika Qur'ani imefichwa kidogo, lakini katika Biblia inaongezea kwa kusema siku ile Yesu Kristo atakapokuja, ambaye ndugu yangu wewe unamuita Isa, neno la Mungu linasema wawili watakuwa pamoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wawili watakuwa kwenye kitanda kimoja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Wawili watakuwa kwenye shamba moja, mmoja atatwaliwa na mwingine ataachwa. Yaweza kuwa unajiuliza huku kutwaliwa maana yake nini? Kutwaliwa ndugu yangu ni ile ambapo siku Yesu atakapokuja utashangaa wewe, watu wanapanda mbinguni waliompokea Yesu, na wewe unashuhudia kwa macho yako watu wanavyopaa na kuondoka. Utawaona na kushuhudia kwa jicho lako, kama Mungu atakukirimia uhai, kama mauti haitakufikia. Siku ile utashuhudia watu wanaondoka, watu wanapaa, watu wanaondoka, na wewe kwa jicho lako utashuhudia. Ikiwa umempokea Yesu Kristo, ndugu yangu nakwambia siku ile itakapofika utashangaa na wewe mbinguni unanyakuliwa. Lakini ikiwa leo unamchukulia huyu Yesu kama mzaa, unamchukulia huyu Yesu ni mtume tu, nabii tu ambaye ni wa kawaida kawaida, nakwambia ndugu yangu, ni kwa upendo. Siku ile itakapofika utalia na kusema, wale watumishi kumbe walikuwa wananiambia ukweli, wale watu kumbe walikuwa wananiambia ukweli. Nikamilishe kwa kuweza kukuambia jambo moja. Nikamilishe kwa kuweza kukuambia jambo moja. Ndugu zangu, pale Msamvu kuna gari la mafuta lilidondoka, kila mmoja anajua, anafahamu hichi kitu. Nikwambie kilichotokea. Lile gari lilipodondoka pale, kulikuwa na watu wako pembeni siku ile pale. Kulikuwa na watu wako pembeni wanawaambia watu waliokuwa wako busy wanachota mafuta, tokeni huko kwenye mafuta, ondokeni, acheni ndugu zangu, hayo yana madhara, mtaumia, mtaangamia, tokeni kwenye mafuta. Tazama wale watu waliokuwa na njaa kilichowapata. Leo hii tukienda pale Kola pale, Kola pale wanapozikwa watu wengi pale Kola pale, kuna sehemu yao maalum imewekwa pale special kwa ajili yao, wakaidi wasiotaka kusikia sauti za watu. Leo hii sisi tunasimama hapa, jua linatuchoma, tuko hapa tunakwambia tena kwa upendo, mpokee Yesu Kristo. Unaona ya kwamba hichi tunachokiongea kiuhalisia hakina maana kwako wala hakina nguvu yoyote kwako. Mimi nikwambie kitu, Mungu sio muongo. Mungu aliyesema kwamba kuna dhiki kuu inayokuja, yule Mungu aliyesema hiyo dhiki kuu itakuja, yule Mungu sio muongo. Endelea leo na tabia unataka kuendelea nayo, maana neno la Mungu linasema kwenye Ufunuo, mtakatifu azidi kujitakasa, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, yule ambaye anataka kutenda dhambi azidi kutenda dhambi. Kama unataka kuwa wa moto, kuwa wa moto. Kama unataka kuwa wa baridi, kuwa wa baridi. Leo hii maamuzi ni ya kwako wewe. Basi twende tukapate kuomba kwako wewe ndugu yangu ambaye umekuwa msikivu mpaka sasa. Tujinyenyekeze kwa kuweza kuomba. Baba yetu, Mungu wetu mwenye enzi na mwenye uweza, tunakutukuza peke yako kwa maana Bwana unatupenda. Umetupatia fursa tukapate kusikia neno lako ambalo Bwana ulimgawia mtumishi wako akapate kutuambia katika mazingira haya. Ee Mwenyezi Mungu Baba yetu mwenye utukufu, tunaomba utusaidie wote tuliokuwepo mahala hapa.